Karibu Malula TV.
Kwa jina naitwa Saidi Mankiligo, mwenyekiti wa chama cha mpira mkoa wa Shinyanga. Kifo cha mchezaji wetu IDD MOBBY maarufu Kiraka tumeupokea kwa masikitiko makubwa sana, lakini yote ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu na sisi tumepokea, na sasa hivi tupo tumekusanyika hapa kama unavyoona, watu wamejazana sana hapa wakilia kwa machozi mazito, na hii ni kuonyesha upendo walio nao kwa kijana wetu IDD MOBBY. Ni kwamba baada ya kupata hizo taarifa za msiba, ni kwamba tumejaribu kuwajulisha wananchi wote ikiwepo mkuu wa mkoa, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya manispaa ya Shinyanga, dasi wa Shinyanga, mkuu wa wilaya pamoja na mbunge wa jimbo la Shinyanga pamoja na afisa michezo wa mkoa wa Shinyanga. Kwa hiyo wadau wote wa mkoa wa Shinyanga tumeshawajulisha, kesho watakuwepo, watashiriki pamoja. Ratiba ya mazishi ni kwamba kesho by saa 7 tunatarajia kwenda kumpumzisha mwili wa marehemu IDD MOBBY Mfaume Kiraka katika makaburi yaliyopo eneo hili hapa la Ndembezi, jirani kabisa na makazi yake alipokuwa akiishi. Tumepokea kwa masikitiko makubwa. Sisi kama viongozi wa chama cha mpira mkoa wa Shinyanga tuko bega kwa bega na wananchi wote kwa ajili ya tukio hili.
Marehemu IDD MOBBY ni mdogo wetu. Tumepokea msiba huu kwa majonzi makubwa kwa sababu taarifa hizi tulikuwa hatuna mpaka tulipopata taarifa za ugonjwa, familia tulivyopigiwa simu kwamba anaumwa na yuko mahututi. Tulijifariji tukasema tumtegemee Mungu mpaka asubuhi mama alipoondoka kumfata Dodoma. Akiwa njiani tuliendelea kupata taarifa za majonzi makubwa. Mdogo wetu kuwa ameshafariki dunia. Hata sasa hatuko naye. Tunajiandaa kupokea msiba mzito kwa ajili ya mazishi kesho saa 7 mchana. Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Amen.
Tumepokea kwa masikitiko makubwa sana msiba wa ndugu yetu, jirani yetu, jamaa yetu, kijana mwenzetu. Msiba huu ni mzito, lakini yote na yote kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ina makosa. Sisi sote ni waja wa Mwenyezi Mungu na kwake Mwenyezi Mungu tutarejea. Lakini tunasikitika kiubinadamu, lakini tuseme kiufupi ya kwamba kazi ya Mwenyezi Mungu haina makosa. Kwa hiyo japo tuna huzuni, lakini hatuna namna. Asante.
Karibu Malula TV. Hakikisha una comment, like na kusubscribe chaneli hii.